Asante Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Rais, gavana wetu, nikizingatia itikadi zote zilizowekwa hapo mbeleni, na wananchi wa Kajiado, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi Mheshimiwa Rais nimefurahi kuandamana nawe kwa ibada ya leo na hasa kwa mahubiri mema ambayo Reverend Musikeri ametuhubiria. Na huyu Reverend nimesikia amesoma Biblia sawa sawa, lakini pia Bishop Mwaura ameongezea pale akimalizia kwa maombi ya shukurani. Mheshimiwa Rais akasema kama iko watu hawataki sadaka kanisani iletwe hapa Kajiado. Hawa watu wa Kajiado wako tayari, kwa sababu hawa watu wa Kajiado ni marafiki na majirani wangu. Nataka nikwambie hawa ni Wakristo halisi na ni watu wa amani na wa upendo, na ni watu ambao hawezi gawanyishwa aidha kwa misingi ya ukabila au dini ama mahali watu walikotoka. Sisi wote ambao tunaishi hapa Kajiado tunaishi kama Wakenya, na niwashukuru watu wa Kajiado sababu ya ile umoja mmeishi nao, kuishi kwa upendo, na mmeonyesha ya kuwa hii Kajiado ndio Kenya ndogo. Hakuna kabila, hakuna dini haiko hapa Kajiado, na mnaishi wote kwa amani. Kwa hivyo niwashukuru. Lakini Bishop Mwaura, nataka nikwambie hiyo pesa umesema ikirudishwa ni kumaanisha hata wewe unajua haijarudishwa. Na ikirudishwa niko na list mrefu. Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa anipe, nitawagawia nono kidogo sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri. Alafu ingine kidogo tupeleke kwingine. Lakini nisisitize bado haijarudishwa. Unajua nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi, sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika. Utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikwambie nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa ulete Jumatatu. Inawezekana kweli? Kwa hivyo Bishop, ni vizuri na nataka niseme sisi wote kama Wakristo, Reverend Wilson ametuambia vizuri ya kuwa kanisa ni kanisa la Yesu. Hakuna kanisa la Musikeri, hakuna kanisa la Bishop Pulei, hakuna la Bishop Mwaura, ni kanisa la Yesu. Na yale yote tunafanya kanisani wakati tunakuja kuabudu, tunaabudu ili tumpe sifa Mwenyezi Mungu, sio mtu. Hata wakati tunatoa sadaka kanisani, tunatoa ili sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, sio zimrudie aliyetoa sadaka ama bishop ama wananchi walioko kanisani. Na ndio nimengeuliza sisi wote, tuwe viongozi wa siasa, tuwe viongozi wa kanisa, tuwe kwanza kabisa ni watu wa kusema mambo ya ukweli. La pili, tuwe ni watu wa kuheshimiana. Sisi kama viongozi wa kisiasa tuwaheshimu hawa viongozi wa dini, sababu wameitwa na Mwenyezi Mungu kutumikia watu wake. Pia hawa viongozi wa dini waheshimu viongozi wa kisiasa na viongozi wengine, hata machief, sababu pia wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi ningependa niwaulize kwa heshima, ule umoja mko nao hapa Kajiado, pia muungane hivyo, tujisajili kwa mpango wa Taifa Care, ile ambayo viongozi wengine hapa wameita SHIF ama Social Health Insurance Fund. Mumeona mahali mingi watu wakitoa ushuhuda, wagonjwa walioko na kansa, wengine wako na kisukari, watu wanafanyiwa chemotherapy wanalipiwa na Taifa Care, wengine wanafanyiwa dialysis wanalipiwa na Taifa Care. Mheshimiwa Rais, nataka nikujulishe Jumanne, Jumamosi ijayo niko na constituent wangu mmoja pale Kikuyu. Alikuwa mtoto mchanga wa miaka 8, anapewa figo na baba yake afanyiwe upasuaji, na baba yake ni askari wa msitu, Kenya Forest Service Officers. Huyo mtoto ameenda Kenyatta National Hospital kufanyiwa transplant ya figo. Alikuwa anapewa bill ya 5.5 million. Harambee ilikuwa ni ya Jumamosi ijayo. Nimepata ujumbe nikija hapa kanisani ya kuwa Taifa Care italipia yule mtoto gharama ya milioni 5.5 afanyiwe transplant ya figo. Na najua Mheshimiwa Rais umekosolewa na watu wengi. Unaambiwa hii Taifa Care umeikimbiza sana kama baiskeli ya kuibiwa. Bado hujakimbiza rais, wacha kukimbiza kama baiskeli ya kuibiwa, kimbiza kama pikipiki yenye imeibiwa pia. Ikimbie kabisa, sababu wananchi hawa wanateseka na mambo ya afya na huduma ya afya. Hiyo Taifa Care rais haijachelewa, hujapeleka haraka, ni kuchelewa, imechelewa. Sababu nakumbuka ni mambo ambayo tulikuja na wewe hapa Kimana hapa dukani, na ukaambia wananchi wa Kimana na Kajiado wakikuchagua kama rais utaleta kitu inaitwa universal health coverage, na ukasema mtu wa bodaboda, mama mboga, utamuinua kutoka pale chini apate maisha sawa na mbunge kama huyu Parashina, mbunge wao hapa. Na mimi na huyu Parashina tulikuwa tunalipa shilingi 1,700 kwa NHIF. Sasa mimi na Parashina tunalipa shilingi 22,700 na 500, 27,500. Lakini Parashina angetoka hapa leo, najua angeenda kwa maharambee ya watu ambao ni wagonjwa. Tukijisajili kwa mpango wa huduma ya afya wa Taifa Care, mambo ya harambee ya ugonjwa itaisha. Mheshimiwa wetu ataweza kuweka fikra zake zote kwa mambo ya maendeleo ya barabara na zile madaraja nimesikia MC akitaja hapa, na kuwashikanisha na mambo ya masoko, ili sisi watu wa kununua ng'ombe tukija, tunakuja sokoni, tunapata ng'ombe imenona, tunapeleka pale Dagoretti, inakuwa nyama na pesa tunaweka mfukoni. Vile tuliwaambia mambo ya UDA ilikuwa ni mambo ya pesa mfukoni. Hizo pesa hazikuwa rahisi utuletee pesa upee watu. Ni zile pesa ambazo tungetumia kugharamia bill za hospitali zibaki mifukoni mwetu. Na rais, nataka nikwambie, wale wanaokuambia umeharakisha, wewe usisikize hayo. Fanya haraka tena zaidi upesi, sababu universal health coverage ilikuwa wakati wa Rais Mwai Kibaki, alituahidi, akajaribu, ikakwama. Rais William Uhuru Kenyatta, na wewe ukiwa naibu wa Uhuru Kenyatta, mkajaribu chini ya mawaziri wawili, pia ikatushinda. Safari hii usikubali kuambiwa inakimbizwa, kimbiza kabisa, sababu mtu ambaye ni mgonjwa akiwa hapa Kajiado hana nafasi ya kungoja miaka ingine 5 hata mwaka mmoja ama miezi 2 ili apate huduma ya afya. Kimbiza kabisa, hawa wananchi wafikiwe na yale mambo tuliwaelezea. Na sitaki niseme zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais. Mimi nimefurahi kutembea hapa na nitatembea tena na tena, na nitawauliza wanakajiado tushirikiane sisi wote na viongozi wetu wote ili tusongeshe nchi yetu mbele. Hawa viongozi wetu wote, Mheshimiwa Governor Lenku, Mheshimiwa Pasha hapa Parashina, huyu kijana amekuja bunge juzi na ni mtu mzuri, hana ubaya na mtu yeyote. Hawa viongozi wengine wote ni viongozi wa hapa Kajiado. Akina Katoo pia ni viongozi wa hapa, na rais, asante, umempea kazi. Lakini tuwe na ushirikiano sisi wote, tufanye kazi pamoja, na msikubali Kiongozi yeyote aje kuwaletea siasa za ukabila na migawanyiko hapa Kajiado. Mnaona hata Kenya mzima tuliungana, wale wa siasa za ukabila na migawanyiko tumewaweka kando ili tusonge sisi wote kama nchi moja. Asanteni sana na Mungu.